Karibu tena mtazamaji wa TPHPA Habari TV. Leo hii katika kipindi chetu cha Ijue TPHPA tutaangazia mkoani Kilimanjaro ambapo wakaguzi wa viuatilifu wa TPHPA wamefanya ziara katika maduka ikiwa ni moja ya kujifunza kwa vitendo kuhusiana na ukaguzi wa viuatilifu.
Kama ulivyoona leo tulikuwa na wanafunzi ambao tulikuwa tunafundisha kozi ya ukaguzi na tayari wameshamaliza kozi yao, na leo tumekuja hapa dukani ili tuweze kufanya ukaguzi kwa vitendo. Kama ulivyoona, lengo kabisa la mafunzo haya ni kuhakikisha kwamba wakaguzi wetu wanapata mafunzo ambayo yatawawezesha kufanya ukaguzi sahihi katika maduka mbalimbali yanayouzwa viuatilifu au pembejeo. Umuhimu wa kufanya ukaguzi kwenye maduka ya pembejeo ni ili kuangalia kama kweli viuatilifu vinavyouzwa ndani ya duka ni vile ambavyo vimesajiliwa na ambavyo tayari vimeshafanyiwa utafiti. Tukikuta vile viuatilifu ambavyo havikusajiliwa, hivyo mara moja kwa tunamuelimisha mwenye duka na anaelewa, kwa sababu wenye duka wengi, walio wengi kwa hiyo wameshapata mafunzo lakini bado hawaelewi kwamba hiki kimesajiliwa au kijasajiliwa. Kwa hiyo tunachukua nafasi hiyo kuelimisha wauzaji kwamba viuatilifu vinavyotakiwa kuuzwa madukani ni vile ambavyo vimesajiliwa na ambavyo tayari vimeshafanywa utafiti. Wito wetu kwa wafanyabiashara ambao hawafuati taratibu, tulikuwa tunaomba tu kwamba wao wanasikiliza matangazo yetu tunapotoa matangazo, kwamba waje wapate mafunzo ili waweze kujua taratibu za usajili wa maduka zinakwendaje.
Leo tulikuwa na wakaguzi na kutoka TPHPA. Tumeelezana mambo mengi dukani pale, kwenye mapungufu wametuonyesha. Tumeona umuhimu wa kuvaa protective gears, umuhimu wa kuwa na kiti, umuhimu wa kuwa na mchanga kwa ajili ya dawa zikatazokuwa labda zinamwagika, ni vizuri kuziwekea. Kwa kweli mafunzo imekuwa ni ya muda mfupi, lakini nimeweza kusoma cha kutosha na kupata maeleo mengi, na pale kulipokuwa na mapungufu vile vile wamenionyesha kwa ajili ya kuweza kufanya marekebisho hayo ili tuweze kutoa huduma bora kwa wakulima wetu. Mimi ninawashukuru kwamba ukaguzi ukifanyika mara kwa mara itaondosha udanganyifu katika viuatilifu vya kilimo. Vile vile itatupa fursa kwa sisi kuweza kuuza viuatilifu vizuri kwa wakulima wetu. Wito kwa wafanyabiashara tufanye wafate utaratibu. Manake unapopata utaratibu wa kuuza viuatilifu, ina maana utaongeza mapato kwa mkulima. Mkulima atatumia dawa kipasavyo, ataweza kupata mavuno ya kutosha, na kesho ule mkulima ataongeza kipato, na kesho atakuja dukani kwako tena, na kwa hivyo nchi itakuwa inaendelea, tutapata chakula cha kutosha. Lakini tukianza kufanya mambo kinyume kinyume, tunawaumiza wakulima wetu na matokeo yake tunaumiza uchumi wa taifa letu.
Kama mamlaka tutarajie kwamba tutatoa huduma ambayo kwamba ni nzuri sana kwa lengo la kulinda afya ya binadamu, wanyama na mazingira, na vile vile tutahakikisha kwamba wananchi wanapata kile ambacho wanachotarajia na si vinginevyo, kana kwamba wanawezekana wananunua viuatilifu ambavyo labda havina ubora ama havijafuata taratibu zile za usajili.
Nani, ukaguzi ni mzuri na nashukuru sana kwa jinsi mnavyofuatilia ukaguzi wa maduka wa viuatilifu. Ni jambo jema sana kwa sababu watu wengi sana wanapata tabu kutokana na kununua madawa ambayo kwa kweli hayako kwenye standard. Kwa hiyo mnavyofanya mambo yenu yanakuwa ni vizuri mno watu kuwa waangalifu kwa ajili ya kutumia viuatilifu na kuuza viuatilifu ambavyo viko sahihi. Mimi nashauri wenzangu wanapofungua maduka kama la kwetu, yani wazingatie sheria zote za uuzaji wa madawa, especially pesticide. Kwa sababu utakuta wengine wanauza madawa hata knowledge hawana. Mtu ananunua viuatilifu, mtu ananunua sumu, lakini mara nyingine jinsi ya kwenda kutumia hampi direction namna ya kutumia dawa. Inabidi waje kwenye maduka kama ya kwetu tuwaeleze namna ya kutumia hivi viuatilifu. Kwa hiyo ningeshauri sana yani kabisa waende kwenye training kama za kwenu ili wawe na ujuzi wa kuuza madawa.